Nuru na giza. Kwa hiyo tunapotamka vinatokea, sisi tunaangalia, he, wow, hapa kimetokea. Unatamka kingine tena unaona kinafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Ile ni ile nguvu unayotamka. Unamtamkia nini mtoto wako? Unatamka nini juu ya maisha yako? Akasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya
Kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi najaribu kujiuliza kwenye uumbaji wa Mungu wakati anaumba, iliandikwa ili tupate tu kusoma tu habari ya uumbaji au tuvitendee kazi?
Tuvitendee kazi,
Mnisaidie jamani. Mungu tuliandikiwa haya maneno kwa ajili tu ya kusoma tu au tuchukue hatua?
tuchukue hatua,
Amen. Sababu si ni miungu, kwa hiyo unapotamka kinafanyaje?
vinatokea.
Mungu akaendelea akasema, Mungu akaifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Nataka nisome sasa mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema katika Utatu Mtakatifu, akasema na tumfanye mtu kwa sura,
Kwa sura na mfano.
si ndio? Kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Je, hivi ulishakaa ukaenda ukajiangalia kwenye kioo, halafu ukasema mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu? Asifiwe. Halafu ukaanza, unajua kuna vitu ukishavitafakari, ukisoma neno la Mungu, Roho wa Mungu akakuongoza, kuna vitu vinatendeka. Kwa kama Mungu ameniumba kwa sura na mfano wake, jamani, Mungu ananipenda, Mungu amenifanya kitu fulani hivi, kitu gani ambacho hakiwezekani kwangu? Sababu Mungu amenifanya kwa sura na mfano wake. Kwa nini Mungu akatufanya kwa sura na mfano wake? Mbona hakufanya wanyama kwa sura na mfano wake? Ni upendeleo, eh? Ni upendeleo, eh? Mungu ametupenda upewe. Sasa ukiangalia upendo wa Mungu, namna Mungu alivyotupenda, akatuumba kwa sura na mfano wake, akatupa kutawala kila kitu. Ni namna gani unaweza kumtafakari Mungu? Ni namna gani unaweza kumwabudu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni namna gani ndani unasikia nini? Unaweza kusikia nini yani? Yaani unasikia nini ukiona maandiko yanasema hivi? Bwana Yesu asifiwe. Una feel nini kwa habari ya Mungu kukuumba kwa sura na mfano, alafu akasema na ukatawale kila. Mungu ni mzuri sana. Mungu anatenda. Yaani Mungu alitufanya kwa sura na mfano wake tutawale kila kitu, na akasema tuzae tukaongezeke. Kuzaa hapo tunazaa nini? Watoto au tunazaa kitu gani? Tuongezeke nini? Mwalimu mkuu, tuongezeke nini?